Ni Top Level Tz na mastori ya town ambayo yanafanya foni, story ambayo inamhusu mwanamuziki wa kike wa muziki wa Bongo Flava, msanii ambaye anakuwa na vituko vingi sana kwenye industry ya muziki na mambo mengine fulani vya maisha yake. Hapa namzungumzia Mama Myra GIGY Money. GIGY Money ni mwanamuziki ambaye huwa mara nyingi sana anapenda kuongea vitu ambavyo kama makavu live. Na GIGY Money huwa hashindwi kumchana mtu ambaye anaona kabisa anamzingua na mtu ambaye anaona anaelekea kushoto na yeye, yani hawaendi sawa hivi. Sasa mwanamuziki huyu GIGY Money siku ya leo amefunguka kuwa kama inavyojulikana sasa hivi GIGY Money anatoka na mtu ambaye yuko nje ya Tanzania, yani sio Mtanzania. Na kitu ambacho GIGY Money amekiongea leo ni kwamba kwa sasa hivi katika maisha yake hawezi kutembea na mwanaume tena kutoka Tanzania. Hii labda unaweza kuona ni kwa GIGY Money, lakini wasanii wengi au watu maarufu wengi kwa sasa hivi tumeona wadada zetu hasa huwa wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Wengi wanaenda Nigeria na nchi nyingine za Afrika au hata nje ya bara la Afrika. Hii imetokea pia kwa Vanessa Mdee ambaye yuko na Otini ambaye asili yake ni Nigeria ila anaishi Marekani. Lakini achana na hiyo, pia Mimi Mars naye pia aliwahi kusema kitu kama hicho kwamba hawezi kutoka na mtu ambaye ni Mtanzania. Na hiyo ikazua maswali mengi kwa juzi kati mpaka watu kuanza kusema inakuwaje, mbona kama haya yuko na mapenzi na mtu ambaye ni mbongo. Hapa namzungumzia Marioo. Lakini GIGY Money ameonekana kuongea hiyo kwa hali kama panic fulani hivi, kwa sababu anasema kuwa wanaume wa Kitanzania mara nyingi wanakuwa wanaumiza. Ni ngumu sana kutembea na mtu ambaye unakutana naye viwanja, labda leo yuko na wewe lakini kesho uko naye wewe kwenye mahusiano, labda kesho anaweza akakufanyia vitu ndivyo sivyo, akaenda akadeti na rafiki yako ambaye uko naye karibu sana. Na bora udeti na mtu ambaye yuko nje ya Tanzania kama Nigeria ama nchi nyingine, kwa sababu huwezi kuelewa huko vitu gani anavifanya, huwezi kujua huko anadeti na mtu gani. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo hawezi kukuumiza. Lakini utakapotembea na Mtanzania ambaye mnakutana wote hapa hapa viwanja, unajua sehemu zake ambazo anakuwa anaenda kula bata, anaenda kuenjoy, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu itatokea kipindi tutaenda kupigana hata vyupa kwenye sehemu zao za starehe ambazo huwa mastaa wengi na wasanii wengi sana wanatembelea. GIGY Money unaweza ukajiuliza ni kwa nini GIGY Money anaweza kuongea vitu hivi. Ina maana kuwa wanaume wa Tanzania huwa wanakuwa na mambo kweli haya ya kwamba leo yuko na Gigi, kesho labda yuko na rafiki yake AMBERLULU. Ni kweli wanaweza kufanya vitu hivi vice versa, ama rafiki hao au marafiki wenyewe kwa wenyewe, yani nazungumzia wanawake wenyewe ndio wanakuwa wanazungukana kwa staili hiyo. Lakini hii ni mitazamo tu ambayo GIGY Money ameiongea leo kuwa hawezi tena kuwa na mwanaume Mtanzania, labda baba mtoto wake ambaye amezaa naye, na ndo huyo ambaye anampa respect zote kwa sababu amezaa naye, na hakuna mwanaume mwingine ambaye anaweza kufanana na GIGY Money. GIGY Money ni vitu ambavyo ameviongea kutokana na sasa hivi kuwa anaonekana yuko nchi za nje, anaonekana yuko Dubai, anakula bata sana, ana enjoy life. Na watu wanajiuliza GIGY Money labda pesa anaipatia wapi, lakini GIGY Money ni kwamba inasemekana kuwa ana mtu ambaye yuko nje ya Tanzania ambaye anamfuataga huko anakoenda kwenda kuenjoy, kama hivyo anavyoonekana ana spend kinoma noma. Sasa ni maneno ambayo GIGY Money haya ameyaongea leo kuwa hawezi kuwa na mwanaume Mtanzania kwa sababu wabongo wanakuwa kama vile hawaeleweki hivi, yani wanakuwa wanachanganya changanya mada. Anaweza leo ikawa na huyu, kesho ukamkuta yuko na rafiki yako, afu pia ikawa noma kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kuharibu mahusiano kama hivyo. Sasa hii ni Top Level Tz. Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukatuachia comment yako fupi hapo chini kuhusiana na kitu hichi ambacho GIGY Money amekiongea siku hii ya leo. Tuachie comment yako, je, kuna ukweli wowote ambao GIGY Money amekizungumza hapo? Sasa hii ni Top Level Tz, mimi ni Steven Ngovi, Ngovi the Don. Asante.